Sana, hii ni AKO TV na kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi kwa kuendelea kupata notification zote muhimu. Kibegi cha Simba kimelizua utata mkubwa katika siku ya kilele cha wananchi. Shuhudia uchambuzi wote kamili.
Kilichotokea juzi kinaonekana sasa badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma.
Kivipi?
Level ya vilabu vyetu vikongwe ilikuwa ni kujaza Lupaso, lakini juzi Yanga ameshindwa kujaza. Ndio maana nikasema asubuhi nilizungumza kwenye hili game, nilimuuliza Kiemba, inawezekana mashabiki wetu wameshazoea ya matamasha, wanaona hakuna kipya, that's why wanaona nini ndio nikafanya nini, kilichokiona mwaka jana ndio kitakachotoka kwa mwaka huu hicho hicho, labda issue ya usajili, kwa sababu inawezekana kuna wachezaji wameingia wapya, lakini nje ya hapo hakuna kitu kipya.
Hamna, mimi nafikiri wakati mwingine ni upepo tu, si umeelewa? Kwa mfano issue ya Yanga, ile issue ya Yanga ile, mimi kwa jicho langu nilivyoiona ile ni sehemu ambayo unajua Simba na Yanga ni wapinzani sijui wa jadi, si ndio? Na upinzani huwa kuna sehemu na yani una mipaka. Hauwezi ukawa upinzani wa kila kitu, yani katika yani kila jambo, yani wewe wapinzani tu.
Kila jambo
Kwa mfano umeona tukwambia, yani upinzani upo unajulikana, hawa ni rivals, umeelewa?
kwenye maeneo
Na huo ushindani una kwenye pitch, matokeo ya uwanjani. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya ushindani mwingine ambao unawahitaji wakati mwingine kwa mezani na kucomplement to each other, kwa maana ya ile ligi ya biashara.
kubaliana, kupeana space
Ligi ya biashara haina ushindani wa kutengenezeana shoti, si umeelewa? Mfano mimi mtazamo wangu ni tofauti na watu wengi sana ambao wanazungumzia kiingilio kilikuwa kikubwa au show ilikuwa sijui nini. Mimi nasema ile sababu ambayo nimeiona ile, yani ile muda ambao Yanga walikuwa wanafanya promotion ya event yao, Simba walikuja na wenyewe wakafanya promotion ya kibegi, si umeelewa?
jezi zao
Kile kibegi cha kwenda Mlima Kilimanjaro, ile yani ile wanasema show voice ile ilichukua asilimia kubwa, yani ndio ilikuwa inazungumzwa sana, ndio ilikuwa na trend sana.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo ile tukio la Yanga likamezwa na kibegi, sio? Au ile siku ya kwenda kwenye mechi ndio wanazindua jezi, umeelewa? Watu wamekesha, wanaambiwa ni jezi tu, watu wananunua jezi tu hadi usiku, vurugu, watu jezi jezi, ndio story, ndio inapostiwa, kwa sababu si ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hiyo kwangu mimi ndo naona ilileta athari kwenye upande wa biashara ya Yanga. Kwa hiyo funzo, hawa watu wakati mwingine lazima wakae boardroom, si umeelewa? Si wote mimi nafanya event yangu na kalenda yangu ya matukio hii, na mimi na kalenda yangu ya matukio hii, si ndio? Wanakaa huku behind the scene ambapo hakuna shabiki hata mmoja, si ndio? Wanapanga, sio dhambi Edgar kwamba bana, mimi hapa katika wiki ambayo na tukio langu uniache nimalize tukio langu na uje ufanye tukio lako, sio unaelewa nachokwambia?
Kupishana.
Sijui mtazamo huo unawezekana, si umeelewa? Ingekuwa
Stage tuliofika hiyo, hicho unachosema kinaweza kukaa meza moja.
no, inawezekana, ndio nazungumzia sasa. Tuache ushamba sasa ule wa
Unajua issue ikawa kama ulivyosema, kibegi kinazinduliwa, kiko safarini, kinakwenda mlima Kilimanjaro. Sasa upande wa Yanga wakawa wanahisi kibegi kinataka kuharibia, kwa hiyo wakawekeza nguvu kutaka kukidestroy kibegi kisipoteze nguvu yake, badala ya kupromote, kushawishi watu na jambo letu.
sasa
Kwa sababu mpaka kuna kabisa wasemaji wahusika kabisa, watu wa karibu wana post vitu vinavyohusu kibegi badala ya kueleza kwamba wanakiponda, badala ya kutumia kumbe wanakipromote.
wanakiponda wanakipromoti
Unajua publicity either negative or positive publicity.
negative or positive.
Sasa pale ndipo ambapo kosa likofanyika.
Ehe.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wa Yanga na wa Simba wanakiwaza kibegi.
Wayanga wanaposti picha za mashabiki wa Yanga wakiwa mlimani, picha za zamani baada ya kufanya promotion ya event inayokuja in the next few days.
Na wao wanalazimisha kuonekana jezi iko mlimani.
Labda kwa hiyo kwamba iliwasaulisha majukumu na binafsi nilichojifunza pia, of course Shafi unahoja, lakini
Mashabiki wa hizi timu.
ina mjadala sana kwa maana ya kwa levels ya Simba na Yanga, sawa.
Mimi kwenye hoja yako mashabiki wa hizi timu.
Ukiangalia Event ya Yanga ni kwamba walijiandaa kweli kufanya tamasha, sawa, kwa kuangalia grounds zote za klabu yao jinsi ilivyo kwa hivi sasa, sio umeelewa? Kwa sababu hakuna shaka kwamba matamasha haya yanafanyika mara moja kwa mwaka. Tena mimi mpaka juzi nikaa nikasema inawezekana pia management ya Yanga au ya Simba, event kama event ile ya kutambulisha wachezaji na ile excitement kuleta wachezaji nani mashabiki pamoja, ikawa ni entity separately, ukaiuza peke yake kama kifurushi kwa ajili ya kutengeneza excitement tofauti kila msimu, sio umeelewa? Ya ukiacha mechi za ligi yao kwamba lile ndo tamasha pekee kwa mwaka mara moja ambalo linaweza likawaleta wanayanga kwa kiasi kikubwa pamoja kuona wachezaji pamoja na vitu ambavyo vimeandaliwa. Kwa hiyo mimi